Kutoka kwenye kurasa ya Instagram ya msanii Bando, au sio bana, ameandika moja kati ya ujumbe mrefu sana ambao unamuhusu Ibraah, and then hapa amempost Ibraah. Picha inaonyesha Ibraah akiwa amevalia shati jekundu, juu kavaa kofia nyeusi, then kalavieni nini shingoni, pete mkononi, au sio bana, na saa. And then Bando akaandika hivi, part 1. Kwenye maisha ya game nimekutana na watu wana roho mbaya wengi sana, ila we bro una roho mbaya sana, na kama ndo usanii siamini kama usanii upo hivyo. Picha ya nje unayoionyesha kwa jamii na maisha yako halisi ni vitu viwili tofauti. Wakati unapitia ishu yako ya kutoka kwa Harmonize, nilikuwa naona unaonewa, licha ya kuwa nimesikia stori zako nyingi sana za kimieyusho. Nilikuwa sitaki kuiongelea hii issue, ila leo acha niongea. And then akamtagi pale Ibraah TZ. Wakati tunaanzisha hii project yetu ya Oyawe, ilikuwepo love kubwa sana, na wewe ndiyo sababu ya kupelekea kushirikiana na wewe. Binafsi sikutegemea kama ingekuwa kugeuka kuwa sehemu ya majuto na manyanyaso kwangu. Umeniingiza kwenye magharama kibao sana wakati wa kushuti project, gharama ambazo hazikuwa na msingi wowote na zipo nje ya uwezo wangu, lakini nilijitahidi kufanikisha ili nisikudisappoint. Kumbe mwenzangu ulikuwa unafanya hivyo ili kunikomoa jambo letu lisitimie. Sasa kama haukuwa willing na wimbo, kwa nini usingesema tu? Mimi ningeendelea na mipango yangu mingine. Siku mbili kabla siku tuliyokubaliana kushoot video, nilikutafuta mara kadhaa wa kadhaa, lakini hakunipokelea simu wala kujibu message. Matokeo yake umekuja kunipigia saa 9 usiku na kusema tushuti asubuhi, nikiwa tayari nimehairisha video, ila nilijitahidi mimi na timu yangu kuorganize kila kitu ndani ya masaa hayo machache ili tufanikishe kushuti, na mpaka leo sielewi kwa nini uliamua kufanya hivyo. Umehitaji hela ya mavazi 300,000 nikakutumia wiki moja kabla ili ujiandae, lakini umekuja na nguo pea moja siku ya kushuti, tena ukagoma kabisa kushuti ya pamoja, eti nguo ulizonazo mbaya, mpaka ikabidi nikupe nguo zangu ushutie na niko mbinde. Na watu wanasema ndio tabia yako, hata Dayo Vanilla na wengine umewafanyia hivyo hivyo kwenye video za wimbo wao mliofanya. Nilivyosikia stori zako umewazingua washikaji, sikuchukulia kabisa kama challenge, licha ya kuwa nilikuwa naumia, ila nikaona acha tu tufanye kazi, labda kwangu ingekuwa tofauti, lakini haikuwa hivyo. Ujumbe huo kutoka kwa Bando kwenda kwa Ibraah, Bando akisema kwamba Ibraah ana roho mbaya, hataki wenzake wafanye vitu kwa ustadi mkubwa, ambapo maneno mengi sana hapa ameandika Bando kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. So tembelea YouTube channel yetu ya Cawabe Media kwa ajili ya kupata full story. Instagram, Facebook, Thread, X tunapatikana at Cawabe.